Na hii ni Mnyalu TV. Mama mzazi wa Nasib Diamond Platnumz, Mama Dangote, amewashangaza watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kwa video yake ambayo ameiposti na ujumbe ambao ameuandika kwenye hiyo video na kusema ameenda kutoa posa kwa mwanamke wa maisha wa Diamond Platnumz. Nafahamu sasa hivi kuhusiana vitu ambavyo vinaendelea, hii kauli imeleta utata kidogo. So ameweka hii video na muonesha akiwa na familia na wakiwa kwenye furaha kubwa, na ameandika salam alaikum. Basi familia ya Mama Shani tukaagizwa na Bwana Nasib Diamond Platnumz kwa familia ya Fatuma Hussein Musi ya Burundi, tumpelekee posa na matumizi kwa mchumba wa maisha yake. Basi bwana, tukajikusanya familia kwenda kumuona mchumba. Alhamdulillah, tulifikisha mzigo salama ulioagizwa na bosi Nasib Diamond. Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza ya Rabbi. So kwa namna ambavyo caption imeandikwa imekuja kuibua maswali kwa watu wengi. Unafahamu sasa hivi sakata ambalo linaendelea la Zuchu na Rita na Diamond Platnumz, watu namna ambavyo wanazungumza kuhusiana na mahusiano ya Zuchu na Diamond, wengi wakisema kama ndoa itakuwa ngumu hivi kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi. So nimeona comment watu wakijiuliza Mama Dangote anamaanisha nini. Huyu kaandika mbona kama sijaelewa. Huyu mwingine kaandika we read, tunasoma but hatujali. Mama ushamsamehe dada wa taifa. Huyu mwingine kaandika labda umeelewa, nieleweshe. Huyu mwingine kaandika kumbuka mama wewe ni wa kwetu Burundi. Huyu mwingine kaandika mimi sijaelewa, alielewa anisaidie. Huyu kaandika hapa tuwezi elewa mpaka dada wa taifa amke. Watu wanamaanisha Mange Kimambi au vipi bwana? So ni moja kati ya video ambayo inaendelea kuzua maswali kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakajiuliza Mama Dangote anamaanisha nini kwa kitu ambacho amekiandika, na ukilinganisha na situation ya Zuchu sasa hivi ambayo anaipitia. So ni kama caption ambayo inachoma kidogo au vipi bwana? Una mtazamo gani? Nijuze hapo kwenye sema comment, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata habari nyingi zaidi.
Na hii ni Mnyalu TV.